Mimi najua sasa hivi tutakuwa tunakaribia kufika nyumbani. Unajua nisichokitaka baba yako asije akaniona mtu wa hovyo.
Hamna bwana, mbona hata hilo liko vizuri tu.
Kile si chungu kile.
Usiogope.
Maana marehemu Pashambe alikuwa ni mume wangu mimi.
Ndoto nzuri ni ile yenye matokeo. Ndoto isiyokuwa na matokeo inakuwa ni ndoto ya kipuuzi tu.
Shemeji, za asubuhi bwana.
Hivyo wewe unanichukuliaje wewe?
Hata kama Mungu angerudishia macho yangu haya, nisingetamani tena nikuone.
Sasa nakupa dakika 5. Yaani wewe umemaliza hivyo vyombo. La sivyo nitakuja nitakutia mabao wewe kwa babako wewe.
Huo sio upendo, ni adhabu unaopewa. Yote ni kwa sababu hupendwi.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Na yule mzee uliyomuona pale ni babangu kabisa mzazi. Anaitwa Mzee Pashambe.
Shikamoo baba.
Una uhakika huyu mtu ambaye umeniletea anafaa?
Marehemu mume wangu alifariki miezi 6 iliyopita, na kifo chake kilisababishwa na wananchi wenye hasira kali. Ili ni kaburi la Pashambe, ili ni la binti yake Salama.
Shedafa, kuhangaika kwenu muulizege.